Hola.
Dirisha la usajili linaendelea nchini Tanzania ambapo vilabu vikubwa vinazidi kupigana vikumbo kuhakikisha kwamba zinanasa saini za wachezaji. Hapa tunaangazia Dar es Salaam Young Africa ambao tayari na wao wametambulisha mchezaji wao muda mfupi uliopita baada ya Simba kutambulisha mchezaji wao saa 7 leo mchana, na Yanga wao wametambulisha mchezaji wao saa 6 usiku. Ametambulisha mchezaji saa 6 usiku. Mchezaji huyu anaitwa Lomalisa ama Mutambala. Ni Mkongo huyu Lomalisa ama Mtambala. Kwa hivyo tayari ameshajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ameshajiunga na Dar es Salaam Young Africa sasa kutumikia wanajangwani hao, ambapo tayari mchezaji huyu anaitwa Lomalisa Mutambala is green and yellow. Klabu kubwa inawatambulisha wachezaji wakubwa, watoto wakiwa wamelala. Hayo ni maneno ya Yanga wenyewe ambao wamemtambulisha huyo mchezaji wao Lomalisa, ambapo hawajaweka wazi hapa mkataba wa miaka mingapi, lakini bila shaka itakuwa ni miaka miwili, ambapo tayari amekwisha kusaini mchezaji huyo. Kwa hivyo inafanya idadi ya wachezaji ambao Yanga imewatambulisha tayari kwa msimu huu, maana imeanza kumtambulisha Kambole. Baada ya kumtambulisha Kambole ikaja ikamtambulisha Bernard Morrison. Bernard Morrison sasa imemtambulisha pia, imemtambulisha Gael Bigirimana ambaye ni watatu, na huyu ni mchezaji wa nne sasa wanatambulishwa, anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni Mkongo huyu. Kwa hivyo sasa kikosi cha Yanga kimejaa Wakongo sita. Wakongo hawa ni kama ifuatavyo: kuna Fiston Mayele, kuna Joyce Jesus Moloko, kuna Yannick Bangala, kuna Heritier Makambo, Chico Ushindi, Joyce Lomalisa. Naweza kuita hivyo. Kwa hiyo hawa ni wachezaji sita wa Kongo kutoka wanaocheza kikosi cha Yanga. Anaweza kurudia usikie kwa makini. Yuko Fiston Mayele, kuna Jesus Moloko, kuna Yannick Bangala, kuna Heritier Makambo, kuna Chico Ushindi pamoja na Joyce Lomalisa ambaye amekuwa mchezaji wa nne kusajiliwa na klabu ya Yanga kutoka dirisha hili la usajili. Kwa hivyo katika wachezaji wa kimataifa tayari wachezaji wameshasainiwa. Sasa Yanga amesainisha wachezaji wa kimataifa wote wanne, kwani imemsainisha Kambole, imemsainisha Bernard Morrison ambaye alikuwa Simba, imemsainisha Gael Bigirimana na sasa imemtambulisha Lomalisa. Kwa hiyo wachezaji wanne wa kimataifa tayari wameshatambulishwa. Kwa hiyo ukienda sasa katika kikosi cha Yanga wachezaji ambao wa nje unaweza kuona wa Kongo sita, lakini pia ukitoka nje ya Kongo kuna wachezaji wengine ambao mmoja bado hajatambulishwa, lakini wengine wapo kama Yacouba Songne na Djigui Diarra. Djigui Diarra kwa anafanya wachezaji wanakuwa nane, na Steven Aziz Ki yeye huyu bado hajatambulishwa. Kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea, lakini kwa asilimia kubwa mchezaji huyu anakuja Yanga, atakuwa mchezaji wa tisa klabuni hapo katika kukamilisha idadi ya wachezaji 10. Kwa hiyo unaweza kutajia wachezaji wa nje ambapo Dar es Salaam Afrika imekwisha kusajili. Kuna Fiston Mayele, kuna Jesus Moloko, Yannick Bangala, Heritier Makambo, Chico Ushindi, Joyce Lomalisa, Djigui Diarra ambaye ndio golikipa, Stephen Aziz Ki ambaye huyu bado hajatambulishwa, lakini taarifa zinasema kwamba anakuja hapo Jangwani. Lakini pia kuna Yacouba Songne ambao ndio mchezaji wao ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwa sasa tusubiri kuona sasa kama Yanga itaendelea kufanya usajili, lakini mpaka sasa watu wengi wanasubiria Steven Azizi kutambulishwa katika klabu hiyo. Lakini kwa sasa, kwa leo tumeona Yanga ametambulisha tayari Joyce Lomalisa ambaye alikuwa anaandikwa sana katika mitandao ya kijamii na sasa rasmi amejiunga na klabu hiyo. Rasmi amejiunga na klabu hiyo ya Jangwani. Saizi tuweze kuona mchezaji gani tena mwingine ambaye atatambulishwa klabuni hapo. Atatambulishwa klabuni hapo, lakini uhakika ni Aziz Ki nafikiri ndiye mchezaji ambaye atafuata, kwani Dar es Salaam Afrika wameonekana muda mrefu sana wakiwinda saini ya Aziz Ki. Na siku zimeenda nyingi tu tumeona akiwinda saini ya Aziz Ki, tofauti na wachezaji wengine ambao tumekuja kuona tu wamekuwa kama surprise. Mchezaji kama Gael Bigirimana ambaye kwa kweli hakuzungumzwa sana hapa nyuma, amekuja kuonekana tu katika kipindi kile juzi tu katika uchaguzi siku ya Jumamosi, ambapo injinia ama ndo saizi ndo rais wa klabu hiyo kuweza kumtambulisha mbele ya wajumbe katika ukumbi huo wa Mwalimu Nyerere, ukumbi wa kimataifa. Kwa hivyo ilikuwa ni surprise, lakini wachezaji wengine ambao kama unavyoona Bernard Morrison, watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba mchezaji huyo huenda akaelekea hapo kunako klabu ya Jangwani. Lakini mchezaji mwingine Kambole pia walikuwa wanamtaka kwa muda na amekuja kumsajili mchezaji huyo, kwa hivyo haikuwa surprise sana. Lakini Gabriel Bigirimana ndio mchezaji wa surprise, na mchezaji akija Aziz Ki pia haitakuwa surprise kwa sababu tumeona pia Yanga na viongozi wake wakifanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji huyo, na wengine wameshazungumzia kuhusiana na mchezaji huyo kwamba wao watamleta mchezaji huyo. Kwa sasa ni hiyo taarifa kuhusiana na Joyce Lomalisa, mchezaji huyu wa Dar es Salaam Afrika kutoka pale nchini Kongo, amekwisha kusajiliwa sasa rasmi na wana Jangwani. Tusubiri kuona ufundi wake ambao atauleta uwanjani kwa msimu ujao 2022 2022. Kumbuka Dar es Salaam Afrika wao wamechukua ubingwa pasipo kufungwa. Je, msimu ujao watachukua ubingwa tena pasipo kupoteza hata mchezo mmoja? Ni swala la kutizama atakavyokuwa. Kwa sasa hatuna cha zaidi, tukutakie siku njema na usiku mwema pia, lakini usisahau kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tukutane katika taarifa zingine. Asanteni sana.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.